James, tuambie namna ambavyo umeyatazama matokeo ya Simba hii leo, lakini kwa namna ambavyo wameanzia nyumbani na kusuluhu dhidi ya ASEC Mimosas, wanavuna alama moja katika uwanja wa nyumbani.
Ni matokeo ambayo sio mazuri kwa kulinganisha na kile ambacho Simba wamekuwa wakikifanya nyakati zote. Moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa ni silaha ya Simba ni uwanja wa nyumbani, atmosphere ya mashabiki wake imekuwa ni sababu ya yeye kuwa anaonekana kuwa bora kwa nyakati zote kutokana na hicho. Hata ASEC Mimosas nadhani alikuwa anakuja na hiyo picha kwa sababu mara ya mwisho amekuja hapa alifungwa mabao 3-1. Soka linabadilika, lina vitu vingi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Simba wanapaswa kuwa chanya, wajue kwenye mechi tano zilizobaki kwamba wanadaiwa alama mbili ambazo wanatakiwa kwenda kuzichukua away kureplace alama mbili ambazo wamezipoteza, kama sio tatu za kwenda kumfunga kabisa mtu away yoyote, whether Jwaneng Galaxy, whether Wydad Casablanca au ASEC Mimosas mwenyewe. Lakini kwa leo kilichotokea bado hali inaonekana ni ile ile. Simba timu inaonekana bado iko dhaifu kwenye baadhi ya maeneo. Kuna vitu vingi ambavyo ni viashiria vya hicho kitu, na ukiangalia kulikuwa na athari ya ndani na nje ya uwanja, si kwa wachezaji tu peke yake. Mimi naweza nikasema hata kwenye technical bench kwa mwalimu Kadena pamoja na mwenzie, zile substitution ambazo walizokuwa wanazifanya na mahitaji ya mchezo kwa wakati huo, kwa sababu taswira ya kwanza baada ya kuona lineup, Che Malone akiwa ameshift kutoka kwenye center back na amekuja kucheza kama kiungo mkabaji, nilikuwa naiona picha ikiwa na watu wengi sana ambao wako defensive, nikasema kwamba hapa tahadhari ni kubwa, na kweli Che Malone alikuwa aondoki kwenye eneo la pale nyuma. Kwa wakati mwingi walikuwa salama Kenneth pamoja na mwenzake na goalkeeper Ayub. Wakati huo huo tahadhari nyingine ilikuwepo kwa sababu bwana mdogo ambaye ni fullback wa kulia sio mtu ambaye anacheza sana kwa muda Mwenda. Kwa hiyo leo kuwepo kwake inamaanisha kuwa na Che Malone kwenye ile nafasi inamaanisha kama Mwenda atakuwa anaenda basi utakuwa unaangalia zaidi huu upande, lakini Mzamiru alikuwepo hapa pembeni. Kwa hiyo timu ukiiona ilikuwa kama iko defensive zaidi. So timu imekuja kufunga goli na limefungwa kwenye pigo huru la mkwaju wa penalty. Baadaye naiona timu inabadilika sasa inaenda kwenye offensive. Inawezekana mwalimu aliona kwamba best way ya kujilinda mimi kwangu, hebu nijaribu kuwasogelea kwao nione kama watabaki kwa idadi kubwa, lakini ilikuwa too late kwa wakati ambao ASEC wamekamata mechi na wako kwenye peak. Watu kama wakina Che Malone, watu kama wakina Ngoma ambao hawa wamekuwa wakicheza kwenye hili eneo la nyuma mara nyingi, ndio nadhani timu ilikuwa inawahitaji zaidi kuliko watu ambao watataka timu iwe inashambulia ili na wao wa involve kwenye hizo situation. Kuingia Chama, Luis Miquissone sio mbaya, lakini sasa walikuwa wanakuja wakati gani na hali ya mchezo ilikuwaje? Inawezekana kwa jicho lingine alikuwa anadhani kwamba akiingiza offensive player wanaweza wakabadilisha. Bahati mbaya wale ndio wakawa wamezidi, kwa sababu niliona baadaye wamemtoa hadi Kwame ambaye alikuwa anacheza kama kiungo mkabaji. Alikuwa anacheza vizuri, lakini labda umri, nguvu zilikuwa zinapota kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Inawezekana kwenye kikosi cha ASEC yeye ndo akawa anaongoza na experience ya muda mrefu sana. Baada ya waliokuwa wanaingia walikuwa ni watu ambao walienda kuoccupy kwenye vitu viwili ambavyo vinabadili mchezo, yani time and space, yani muda na nafasi. Muda na nafasi. Na wali create chance nyingi sana. Kuna chance wamekosa, unajiuliza mara mbili mbili, hii nayo imekosekana vipi? Lakini angalia walivyokuja kufunga goli kwa utulivu kabisa, mtu ndani ya penalty box unmarked anafunga. Unapata picha timu ilivyoanza kwa kuwa na mabeki watatu wakati isingetokea situation ya mtu kuwa peke yake anachagua wapi ampasie kipa mpira uingie kwenye net kama wangekuwa hivyo. Lakini mwalimu alishaamua baadaye kwamba timu icheze na watu ambao wanaenda kuattack akiwa anaongoza bao moja. Matokeo yake ikawa ni nafasi nzuri kwa Chevery na vijana wake kurudisha na kupata bao moja ambalo linawapa alama moja ya ugenini. Na kwa tabia ya ASEC Mimosas kwenye michezo ya shirikisho yote ambayo walikuwa wanacheza nusu nusu, hata ile mwaka jana ambapo walicheza semifinal wakatolewa na Usma, wao ni wazuri sana kwenye kutumia uwanja wao wa nyumbani. Nadhani ni Usma Alger mwaka jana pekee yake ndo alipata sare ya bila bila, lakini mara nyingi wengi ambao wamekuwa wakidumbukia Abidjan, hata kipindi kile ambacho walikuwa wanacheza nchi jirani, kutokana na kwamba viwanja vya kule vilikuwa vimefungiwa, wamekuwa wakitumia viwanja vyao vya nyumbani vizuri sana. Ni timu ambayo imekuwa ikifuzu kuingia kwenye hatua inayoelekea Ya mbele kutokana na matokeo ya uwanja wa nyumbani, tabia ambayo ilikuwa ni sawa tu na Simba.
Kwa sasa nini ambacho Simba wanapaswa kufanya ili kuendelea kujiweka vizuri kwenye mechi zinazofuata za makundi ugenini na nyumbani ili kuqualify kwenda robo finali ambako ndio malengo yao?
Mapema sana anatakiwa aonekane mtu wa kauli ya mwisho. Yes, tuliko jana ametangazwa kocha, lakini bahati mbaya kocha hata hapa hayupo. Kwa hiyo inawezekana afanya safari. Kwa hiyo training session, kuanzia training session yoyote inayofuata inatakiwa awe kocha, hata kama atakuwa ni mtu wa kusikiliza zaidi kwa kuangalia wenzake walikuwa wanafanya nini, lakini anatakiwa, yani inaonekana hakuna mtu mwenye mamlaka kwenye timu. Yani sometimes unaona, unajua hata reaction ya mchezaji muda mwingine inategemea na nani ambaye anamwambia. Kuna wakati unaweza ukamwambia mchezaji run, yeye anajua hawezi caretaker tu, upo tu for time being, and then watu watakuja kuingia, watu ambao wenye kazi yao. Kwa hivyo navyo vina athari kwenye saikolojia ya mchezaji kwa wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani kocha kama ametangazwa immediately anatakiwa kuwepo, kwa sababu muda usubiri. Mechi inayofuata ni na Jwaneng, kuna mechi zingine hapo mbele, hii ishapita, wanatakiwa kuangalia mbele. Sasa mtu ambaye ni caretaker kwa sasa hivi anatakiwa kuendelea kufanya majukumu yake, alafu kocha mkuu awepo immediately kwenye timu ili aje aongeze ile force. Unajua kwenye football kuna athari mbili pale mwalimu anapokuwa ameondoshwa kwenye nafasi yake. Mara nyingi reaction baada ya mwalimu kuondoka kwa wale ambao wanakuwepo, wengi wanakuwa wanataka kushow ili waoneshe kwamba wana nguvu na wanataka kufanya, lakini kwa Simba hicho ni tofauti. Yaani mwalimu ameondoka afu watu ndio wamekuwa down zaidi. Kwa hiyo kama mwalimu mpya akifika immediately, inamaanisha hiyo itaenda kubadili hata hiyo taswira na hali ya kupambana kwenye timu, na wachezaji wakienda kupambana, it means timu ndio inanufaika.
Shukrani sana.